إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ودعا إلى صراط مستقيم وجاهد في سبيل الله حق جهاده، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، اللهم أرم الظالمين بالظالمين، اللهم أرم الكافرين بالكافرين، وأخرجنا بينهم ونحن سالمين يا رب العالمين. اللهم أحسن إيماننا، اللهم أحسن أعمالنا، اللهم أحسن ختامنا، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، وارزقنا التوبة قبل الموت، وارزقنا الشهادة عند الموت، وارزقنا الجنة يا رب العالمين، ونجنا من النار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أعد الفوز للمتقين. وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu azipeperushe na kuzimiminiza na kumiminia rehema zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na muinue daraja na mlipe malipo ambayo hakulipwa kiumbe yoyote hata mtume kutoka kwa watu wake. Inshallah, ndugu zangu Waislamu, nikisema karibuni tena katika halaka hii ya kukumbushana kunako tauhid, ambayo ni darasa muhimu sana, kwa sababu tauhid ndio roho ya Uislamu. Kwa tauhid amali zitakubalika, tauhid iliyokuwa sahihi amali zinakubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tauhid iliyokuwa sahihi basi amali zitakataliwa. Inshallah, kama tulivyoanza kwa kuendelea na hii wakati uliisha, tulisoma kwanza ni shubha, kujijenga mtu kutokuwa na shubha au ugonjwa wa kinafsi. So, namba moja kwanza kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kosa, hakuna kukosea, hakuna kisichokamilika kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ilmu ya, yani ilmu kitabu cha Qur'an alikiteremsha kwa ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ujue kwamba Qur'an ni ilmu iliyokuwa yani mia mia, yani imeenea, imejaa, haina upungufu ndani yake. Lazima ukubali hivyo, kwa sababu ndiyo hivyo, sio kubali hivyo tu, ndiyo hivyo. Na hakuna ilmu yoyote hii itakuja iko juu ya elimu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vyepesi Muislamu kusema hivyo, lakini kuamini hivyo ndio inakuwa ni kazi. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kitu cha kwanza ukitaka kuwa nafsi yako, kwanza ipe nguvu nafsi yako na kuamini maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna shaka ndani yake, hakuna kosa, na kwa hakika ni ukweli uliokuwa mtupu. Na pili tena tukasema kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kamtuma. Baada ya kumtuma Mwenyezi Mungu akasema kweli, akasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kwa hakika ya mtume unaongoza katika njia iliyonyooka. Maana yake yeye ananyooka, yani ananyoosha kabisa, yani anafundisha mafundisho yake yako kutokana na Mwenyezi Mungu anavyotaka. Mpaka tukaona Mwenyezi Mungu akasema ikiwa atatuzuia neno baadhi ya maneno kuweka katika maneno yetu, Mwenyezi Mungu akasema tutamchukua kwa mkono wetu wa kulia, maana yake kumwadhibu, kisha tutamkata nani alwatin. Alwatin ni mshipa ambao sijui kwa Kiswahili wanauita namna gani, yani kuonyesha kwamba yani ingelikuwa ni adhabu kali ingemkamata sawa sawa. Na kisha maana yake sasa hii tena inakuja kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikisha yale yote Mwenyezi Mungu alimwamuru kufikisha yote, maana yake alifikisha kabisa. Na kwa hiyo Mwenyezi Mungu akashahidia akasema kwamba akashahidia kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini akashahidia kwamba dini imekamilika kabisa. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli na amefikisha ukweli wote na ameweka yani kila kitu Mwenyezi Mungu amemwamrisha kutufikishia katufikishia, na kila kitu Mwenyezi Mungu kamwamrisha kutukataza ametukataza, na kila kitu Mwenyezi Mungu amemwamrisha kutukofisha katukofisha, na kila kitu Mwenyezi Mungu amemwamrisha kutubashiria alishatubashiria. Maana yake kila mtu ataleta bushra isiyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mtu ataleta maneno yake isiyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dini sasa ikaikamilisha. Mwenyezi Mungu akasema inna dina inda Allah al-Islam, kwamba hakika dini iliyo ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Yaani dini ya kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni ya Uislamu, njia iliyokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu pekee yake ni nini? Uislamu. Na Mwenyezi Mungu akasema waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala 'inda Allah wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na mtu ambaye atajijengea njia yake nyingine au atajifanyia au atajalia njia yake nyingine kuwa kinyume kijia ya nini ya Kiislamu, au ibada zake ifanya njia kinyume na ibada za nini ndani ya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu anasema fala yuqbal 'inda Allah, haitakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na hakika siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Sasa na Mwenyezi Mungu tena akasema leo kama tulakum dinakum, imekamilika nini dini yenu imekamilika, na Mwenyezi Mungu kaiweka kila kitu mpaka akakuonyesha usifate kitu kingine. Katika sura al-A'raf Mwenyezi Mungu anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun, mfuateni yale yaliyotoka kwa Mola wenu wala msifuate mengine. Hii ndio aya tunafungua kwa kukuelea leo, wala msifuate nini mengine, au msifuate mengine yameleta nini watu wengine, washirika wengine, msifuate yote. Mwenyezi Mungu alipokuwa akakataza hivi, maana yake dini imekamilika. Hiyo ni moja. Pili, pako amri ya kwamba usijalie kitu kingine ndani ya Uislamu. Sasa nafsi yako ijenge hivyo. Mimi niko na kitabu cha Mwenyezi Mungu kimekamilika. Kitabu hiki kimekamilika, hakina shaka ndani yake. Mwenyezi Mungu akituma kwangu mimi, iwe ni muongofu kwangu, na kila uongofu unahitajia umo na Qur'an. Kuna Mwenyezi Mungu akakiteremsha kile kitabu kwa elimu yake, hapo una uhakika. Pili, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kafikisha yale yote anayonikabili, basi mtume aliyafikisha. Umeona basi, ikiwa siyaoni hayaitwi kama ninavyotaka mimi yaitwe, maana yake pako kitu ambacho kiko similar. Na ndio maana tu walijalia sisi pako na hii jitihadi, sijui kiasi, jitihadi na kiasi, wa ulama wanarudi kwa vile vitu ambavyo vilipatikana wakati wa mtume au vilipatikana wakati wa masahaba. Umeona, yaani maana yake ilishakamilika. Tatu, dini yangu imekamilika, haihitaji dini nyingine, hauhitaji muono mwingine. Umeona ba, dini imefanya nini? Imekamilika. Hapa sasa unakuwa umejizatiti, inakuwa ni vigumu wewe katika kuingia nini katika shubuhati. Na inshallah ile aya tumeanzia kwa Mwenyezi Mungu anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale yametoka kwa Mola wenu, wala tattabi'u min dunihi, na wala msifuate kinyume na hayo. Hii aya inakuja kuonyesha kwamba inapaswa ujitenge na kuwa na dukuduku au shaka kunapo kila kitu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake fata, ukiwa umeelewa au hukuelewa, fata. La muhimu uelewe nitafata vipi. Yaani unauliza nini, aina gani, nitafanya vipi au nitafata vipi, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya. Na kwa nini unafata? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akuamrisha. Ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ukafata, sasa usiwe na wasiwasi kwa mimi sielewi hikma yake kitu hiyo kabisa. Unafanya nini? Toa wasiwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni haki, na Mtume Muhammad ni haki, na Qur'ani ni haki, na dini yake ni haki. Maana yake uko haki juu ya haki. Maana yake sasa usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo hii Mwenyezi Mungu alipotuambia tufuate na tusifuate kingine, maana yake ni hivi, sio kwamba wewe akili yako ikikubaliana na yale Mwenyezi Mungu amesema maana yake ndio kinafuata. Hapana, maana yake fuata hii hata kama akili yako ifanye nini haikubali. Kwa mfano kidogo, kama akili yako haikubali, mfano kama Umar radhiallahu anhu aliposema katika lile jiwe leusi, alisema vipi? Najua kama wewe ni jiwe haudhuru wala haunufaishi, isingelikuwa kama nilimwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakubusu bado mimi nisingekubusu. Umeona? Yani Umar hakuelewa hikma ya kubusu lile jiwe, lakini alielewa hikma kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya, aliamrishwa na Mola wake na ni haki na anayakafanya. Yani hilo linapaswa kuwa. Sasa huu moyo, kwa sababu tunazungumzia ni tauhid, tunazungumzia ni aqida, na aqida ni kwenye moyo. Lazima kwanza tufahamu moyo wetu kweli kina niki kishubha inaingia namna gani. Bado kwanza tumeanza kuchukua kwanza nguvu utakavyojenga. Sasa pili, sasa tunaingia sasa katika huu moyo sasa, hizi shubuhati zinakuwa namna gani? Na tukajua kwamba mwili unavyoathirika kwa magonjwa, kwa udhaifu, na pia na nafsi huwa inaathirika hivyo hivyo, kuna magonjwa na kuna udhaifu. Unataka mwili uwe katika siha iliyokuwa njema na nguvu iliyokuwa njema, yani nguvu ya kukamilika ya kuweza kufanya vitu unavyovitaka, basi hata na nafsi inahitajia kuwa siha, inahitajia kuwa na afya njema. Maana ikisha kuwa na afya njema, basi na wewe utafika, yani nafsi itafanya vile vinavyotakikana kufanya. Lakini nafsi ikiwa haina afya njema itakuwa ni dhaifu, itakuwa kuna vitu baadhi ya fulani haiviwezi. Kama vile vile mwili, muwasafati wa mwili na muwasafati wa nafsi katika kuchunga utakuta pako na nini, yani kufanana. Umeona? Sasa nafsi kwanza, mwili unahitajia chakula, na hiki chakula ni ambacho kimetoka nini ndani ya udongo, tunakula. Tunahitajia kinywaji, tunakunywa, mavazi ya kujistiri, kivaa cha kujistiri, chakula, maji ya kunywa, vyote hivi ni vyombo tunavihitaji na kwanza sehemu ya kuishi. Sasa je, nafsi nayo vipi? Na nafsi nayo inataka chakula, na nafsi inataka nini? Inataka chakula au na kinywaji. Umeona? Na nafsi inataka kustiriwa, na nafsi inataka nafasi ya kuishi. Ama mwili wetu tutaishi ndani ya nyumba, tutachukua vyakula, tutanunua kwenye Walmart, tutakula nini, vyote hivyo ndio tununua nguo kustiri. Lakini nafsi chakula chake kwa sababu imetoka ni kwa Allah, basi na chakula kinatoka kwa Allah. Na chakula cha hiyo nafsi ni nini? Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mfano wa mwenye kusoma Qur'ani na mfano ya ule mtu anasoma Qur'ani sawa sawa aliyekuwa hai na aliyekuwa mfu. Na asiyekuwa soma Qur'ani ni mfu, na ambaye anasoma Qur'ani nini? Yu hai. Kivipi? Kwa sababu ni kinafsi, nafsi na yenyewe inakula, isipokula itakufa. Na kufa kwa nafsi sio kwamba tutakuwa tunakuzika, hapana. Inakufa, inakuwa haipati kile chakula chake, hakitaifai hiyo nafsi. Umeona? Mfano unamkuta ugonjwa wa nafsi umegawanyika aina mbili, na aina mbili ukichunguza utafikiri ziko nafasi mbili tofauti. Aina ya kwanza ni ugonjwa ambao tunaita wa shubha, na ugonjwa wa pili ni ugonjwa ambao tunaita shahwa. Shubha na shahwa, shubuhat na shahawat. Shubha ni nini na shahwa ni nini? Shubha ni vitu ambavyo vitakuletea shaka, dukuduku, ni kutokuwa kwamba uko katika muono uliokuwa wazi mkweli. Sasa inabidi unashakia kwa hiki kitu hiki hivi au sivyo hivi. Na shahawa ni nini?
Shahawa ni matamanivu ambazo vitu unavyovitaka basi unavifuata kwa njia yoyote ile, yani haujali utakavyovipata. Sasa shubha inakuja wapi na shahawa inakuja wapi? Na huu wote ni ugonjwa ambao sasa unampata Muislamu kama uko. Mfano kidogo. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi Sahih Muslim, hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء. وخرجه الإمام أحمد وابن ماجه من حديث ابن مسعود بزيادة في آخره، وهي: قيل يا رسول الله ومن الغرباء؟ قال: النزاع من القبائل. Hadithi ya kwanza ya Abu Huraira inasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uislamu ulianza kuwa ni mgeni au kitu kigeni na utarudi kuwa bado ni kitu kigeni kama vile ulivyoanza. Yaani Uislamu ulikuwa kitu kigeni na utarudi kuwa kama kitu kigeni kama ulivyoanza. Yaani utarudi yani mpaka kiyamu saa. Yani itakuwa ni kigeni na Uislamu utarudi kuwa bado ni mgeni. Hii hadithi ukitizama, na hii Ibn Mas'ud hadithi ya pili anasema kwamba hiyo hadithi, lakini mwisho wake akasema kwamba qila ya Rasulullah, ikasema ewe Mtume Mwenyezi Mungu, wama lil ghuraba? Kwa sababu alisema tuba lil ghuraba, habari njema kwa wale ambao waliokuwa wageni. Kwa sababu Uislamu ukiwa mgeni na mwenye kufuata Uislamu atakuwa ni mgeni. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tuba lil ghuraba, habari njema. Umeona bana, habari njema maana yake ni bushra hii, habari njema kwa wale ambao waliokuwa ni wageni. So akauliza ya Rasulullah, sasa hao wageni ni wakina nani? Wataka wawajue ambao ni watu watakuwa na Uislamu, watakaa nao mpaka warudi nao, wakina nani? Akasema ni wale ambao wamejitenga na mambo ya ukabila, wametenga na ukabila, wamejitenga na uardhi, basi ardhi tunatokea fasi fulani, wamejitenga na urangi, mimi ni mweusi, wewe ni mweupe, mimi ni mtu gani, mimi ni Mhindi, mtu gani, Mchina. Wamejitenga yani aina, wakiwa wanajitenga kwa hayo, yani kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu itakuja wakati ambao kila mtu atakajinasibisha kutokana na vile yuko. Mimi mweusi bwana, mimi black man bwana, mimi ni white bwana, mimi sijui ni Mchina bwana, mimi ni mtu gani bwana, mimi ni mtu Mlatino bwana. Huu ni mambo ya ujinga, ni khisalu jahiliya, hii ni mambo ya nini? Ya ujinga. Sasa Muislamu itakapofika, Muislamu anafanya hivyo, watamuona ni huyu mtu vipi, mtu mpya huyu, mambo yake vipi? Haeleweki. Ukizungumza mtu wewe vipi? Kwa sababu ndio unasikia pati mtu fulani bwana. Umeona? Sasa ndio maana utakuta unakwenda sisi kuna msikiti sijui wa Pakistani, sijui wa msikiti wa Hindi, msikiti wa Nigeria, msikiti wa Warundi, msikiti sijui wa Kenya, msikiti sijui. Hiyo mambo yote mambo ya ujahilia. Yaani kusema msikiti wa watu fulani, msikiti wa watu fulani, mambo ya ujahili, mambo ya ujinga. Sasa Muislamu kweli hii vitu hauna shida navyo. Na hususan kama sisi tunatokea huko kwetu Burundi, unakuta sijui mimi Mtusi, sijui mimi Mhutu, sijui mimi ni mtu, sijui mimi ni Mrundi, sijui mimi ni Mgama, sijui mimi mambo yote haya. Mtume Muhammad anasema tuba lilghuraba, yani habari njema ni kwa watu na wasijitenga na hayo mambo. Kwanza unajitenga hiyo nambari. Ukitaka uwe katika wale watu ambao Uislamu utarudi nao, basi namba moja kwanza unajitenga nini na mambo ya ujahilia jahilia, makabila sijui ya kutokea nafasi, unajitenga mbali nayo. Umeona? Sasa maana yake ikija hapa ikakushika hapa, sasa ujue kwamba wewe utakuja kushikwa. Hadithi nyingine, wa kharaja Abu Bakr al-Azri wa indahu qila wa man hum ya Rasul Allah. Hadithi hii katika nini njia nyingine ya Abu Bakr anasema kwamba ni wapi hao ya Rasulullah, ni watu gani wao ya Rasulullah? Qal alladhina yaslihuna idha fasada an-nasu, alladhina yaslihuna idha fasada an-nasu, ni wale ambao wanasahihisha, wale watu ambao wanafanya vyema wakati watu wanafanya vibaya. Yaani wakati wako busy wanafanya mambo mabaya, wewe unakuwa uko busy na kutengeneza nafsi yako. Maana ya kwanza hii ni sifa ya pili. Ya kwanza ni ile kwamba Kujitenga mambo ya ukabila, unatokea wapi, sijui ya rangi, sijui ya tajiri, sijui maskini, vitu namna hivyo vya kufanya fanya, sijui nani ufanye ujulikane kwa kujinasibu vitu fulani, haumo. Namba mbili, wakati watu wanafanya vibaya, wewe unakuwa uko busy na kufanya vizuri, unajenga nafsi yako. Umeona bana, alisema alladhina yuslihuna idha fasada an-nasu, watu ambao wanafanya nini? Wanafanya wema, wanajifanyia wema wakati watu ambao wanafanya nini? Wanaharibika, wanafanya vibaya. Na ingine sema kharajahu ghayruhu indahu qala alladhina yafiruna bidinihim min alfitan, ni watu ambao wanakimbia na dini yao. So wanakimbia dini yao, wanakimbia dini yao, wanaikimbiza dini yao. Yani ni kama vile mtu uko nafasi ambapo bomu limepigwa, unamchukua mtoto wako unakimbia naye kwa kumuokoa. Basi na wenye kufanya nini? Wenye kazi yao wanachukua wanakimbia na dini yao. Basi unaona ambaye hapa mimi dini yangu inataka kuharibika, anachukua anafunga virago yake, anaenda na dini yake tena nafasi ambapo anafanya dini yangu. Dini yangu kama Mungu inavyostahili. Umeona? Yaani maana yake fitna zinakuja ile. Sasa itafika na huu wakati ambao inabidi ukimbie na dini yako. Kama ukimbia na dini yako umeshiriki. Ni mfano mdogo hapa hapa. Watu wengi tunafanya kazi. Kazi zinatuzuia kuswali sala ya Jumaa. Ni mfano mdogo. Swala ya Jumaa unakuta watu wengi, bwana mimi nilikuwa kazini kwa. Muislamu we hauna wakati unakaa pale hauna excuse ya kusema kwamba hausali Jumaa. Hiyo kazi ikiwa unabidi uombe na uwafahamishe, bwana mimi lazima nikusali Jumaa. Kama sio hivyo unusuru dini yako, nenda katafute kazi nyingine za kuruhusu hivyo. Umeona basi? Kwa sababu swala Jumaa kuna watu ambao wanasema bwana ile ni fardhu, yani sunna muakkada, sio sunna muakkada, ile ni faradhi. Ni faradhi. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Umeona bwana? Fas'au, harakisheni. Na pili maana yake tia maanani. Anza sasa kufanya harakati za kwenda kwenye Jumaa. Wadharul bay', acheni kuuza na kununua. Umeona bwana? Sasa ikisha kuwa imekuwa katika hali na wewe ukachukua unasali, bwana sisi bwana tuna hivyo, tuna kazi, watafanya nini bwana, tunaendelea hivyo bwana. Aha, basi hii katika udhalili, katika ghuraba ni pale unakimbia firuna bidinihim, toka kwa hiyo kazi, fanya kazi nyingine, kimbia na dini yako, nusuru dini yako. Umeona? Yani ni wale watu ambao wanakimbia wapi? Wanakimbia na dini yao, wanaikuwa dini yao min alfitan, kutokana na nini? Na hii miuzauze, hii fitan, hii majaribio, wanakimbia. وخرجه الترمذي من حديث كثير بن عبد الله المزني عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الدين بدأ غريبا وسيرجع غريبا فطوبى للغرباء الذين يصلحون ما أفسد الناس من سنتي. يا سبحان الله. Ingine hadithi kwa yani Kathir ibn Abdullah al-Muzni anasema kwamba yani kutoka kwa baba, yani kwa babu yake kwamba Mtume Muhammad alisema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika dini ilianza ni ngeni, wasayarji'u ghariba, na itarudi kuwa ngeni. Fatuba lilghuraba, habari njema kwa wale ambao ni wageni. Alladhina yuslihuna, ni wale watu ambao wanatengeneza ma yale afsada nnasu, watu walioharibu min sunnati, katika sunna zao. Umeona? Ndio chukua hizi description zote zinakuja kwambia wale watu ambao watakuwa wanafanya nini, wenye watu wameharibu sunna, wamechafua na weka kazi yao, wanakuja yani ile sunna wanaileta, yani watu wameiharibu wenyewe wanaileta, wanaihuisha, inarudi kuwa nzima. Sasa ukitizama namba moja kwanza, jitenga na mambo kadhaa. Mbili, unajitenga na nini? Unajitenga wakati watu wakiharibika. Wewe sio kusema umeharibika bwana, sio bwana, ndio maisha siku hizi bwana, au unasema haumo. Siku watu wanaharibika sio na wewe, kama siku hizi bwana ndio mtindo bwana. Huo mtindo hapana, mtindo kwa wengine, lakini ikifika unachunga dini yako, unakaa katika ghuraba. Umeona bwana? Na ya tatu, unachunga nini? Unakimbia na dini yako, unasuru dini yako inakuwa iko ni kipaumbele. Ukiona kimekuja fitna ambayo itakuja kuharibishia dini, basi hiyo bana, hiyo fitna unaikwepa. Hiyo fitna unafanya nini? Unaikwepa. Fatuba lil ghuraba. Sasa Hizi kwa sababu hizi zote hizi na inakuharibu mambo ya watu wameshaharibu ambao umekuwa katika ghuraba. Mtume Muhammad tuba lil ghuraba, habari njema kwa watu ambao kwa wageni. Hawa wageni ambao maana yake ndio watu tuba, maana yake nini? Wana habari njema, maana yake nini? Ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa na hawa watu, maana yake watakuwa wamesalimika na ugonjwa wa nafsi. Bado kidogo sisi tunajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumwa. Pako hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anasema inna Allaha nadhara ila ahli al-ard famaqatahum arabahum wa a'jamahum illa baqaya min ahli al-kitab au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi Mwenyezi Mungu alisema katika watu wa ardhi akawachukia Waarabu wao na watu wote wasiokuwa Waarabu, isipokuwa baadhi ya watu wachache sana katika watu waliokuwa na kitabu. Yani wale wa baadhi ya ahli kitabu katika Wayahudi na Manasara, kuna wenye ambao walikuwa wako kidogo, alhamdulillah, wakahifadhi ka tauhidi kidogo, wanakajua. Basi kasoro hao. Sababu gani? Imam Shafi rahimahullah, kama tulivyoona kitabu chake Risala, ilisema kwamba bu'itha ar-rasul sallallahu alayhi wa nasu sinfani, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi alipotumwa watu walikuwa kwa aina mbili, na neno nasu ni neno kalma amma urida bi khassa, ni neno ambalo limekuja limezungumza na nini kiujumla, lakini limekusudiwa baadhi ya watu fulani. Maana yake makafiri ndio wamefanyika aina mbili, makafiri wa ahli kitabu wa makafiri ambao sio ahli kitabu. Umeona? Sasa wakati ahli kitabu Wayahudi wamesema ni Uzair mtoto wa Mungu, Manasara wanasema Isa mtoto wa Mungu, na Waarabu wenyewe wanasema sijui malaika watoto wasichana wa Mungu. Ukienda Ugiriki kuna mapacha wa Mungu, sijui kuna dada wa Mungu, sijui kuna kaka wa Mungu. Fal'illah min dhalika subhanallahi amma yaquluna wa uluwan kabira. Yani Mwenyezi Mungu ametakasika na yote anayosema. Umeona? Yani kuna ana wadada sijui ana wakaka. Yani Mwenyezi Mungu amempa kila kitu, na mtu kila anamtakia, kama akiamua atampa anachokitaka. Sijui wabaniani wamemfanya kuwa Mungu ni ng'ombe, sijui wadini wa wewe wamemwaga sijui kwenye mti. Ukienda sijui kwa Warundi wamekwambia sijui kinaanza kilo bwegu, sijui ukienda kule wamekwambia, yani wamekwambia vitu vya aina nyingi. Kila mmoja anataka amsifu Mwenyezi Mungu kama anavyotaka yeye. Sasa Mtume Muhammad sallallahu akaja ni kuwalingania watu wote hawa, Wayahudi, Wanasara, Waarabu, wasiokuwa Waarabu, Waafrika, sio wote hao kuwalingania. Jamani, ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Bwana, mwenyi watu mcheni Mwenyezi Mungu, mwabuduni Mwenyezi Mungu aliyewaumba kwa nafsi yake, kwa nafsi moja, kutoka kwa Adam. Akawaita wote katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni kazi ngumu. Sasa pale Makka aliwaita, je, walijibu? Hapana. Wahid baada alwahid, mmoja baada ya mmoja, min kulli kabila, na katika kabila zote, yani mtu anakuja huko tu mpaka baada ya hapo kwa nini wakaanza wakapigwa, wakateswa, nyang'anywa mali, kimbizwa, wakati toa mjini, hatununui, hatunini wala hawawi. Umeona bana, wakakimbia mara mbili Habasha, wanakimbilia Habasha, Abyssinia mara mbili, na mara tatu wakakimbilia Madina. Umeona bana, miaka mingapi tunazungumza hii? Tunazungumza miaka 13 baada ya dawa kuanza, 13, mitatu ambayo alifanya dawa ya siri na ingine 10 dawa ya dhahra, ya jahra, yani ya siri na ya dhahiri, analingania. Waislamu waliteswa hivyo. Ndio unamsikia mtu siku hizi kijana ameshiba, unamwambia bwana mwogope Mungu, eti bwana sisi hatuwezi kuwa masahaba. Unaona masahaba walikuwa hawana kazi bwana. Shekhe, mwogope Mungu, kauli anazungumza ni kauli ya kipumbavu. Sahaba walikuwa wana kazi ambao hakuna kati yetu mtu anayezifanya. Moja, masahaba walikuwa wafanya kazi, wafanya biashara, wakulima. Pili, masahaba walikuwa ni wababa. Tatu, masahaba walikuwa wa nini? Wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nne, masahaba walikuwa wanalingania. Tano, masahaba walikuwa wanapigana jihadi. Sita, masahaba wakata vile vyote walivyovitenga kwa ajili ya Uislamu. Yaani vyote hivyo wanapeleka kwa aina moja. Alafu unakuja kusema yani sahaba alikuwa hana kazi. Hebu mkopeni Mungu. Hapana mtu atasema hivyo. Hiyo ni kauli ya nani ya kipumbavu, ya kijinga, ya kikufuru. Kwa sababu masahaba walifanya kazi, hakuna sahaba ukimleta sahaba mmoja. Mfano waliwasifu masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanakwambia ukimkuta yuko anafanya biashara utasema huyu mtu hajui kitu kingine isipokuwa biashara. Ukimkuta anafanya ibada utasema huyu mtu hajui kitu kingine isipokuwa ni ibada. Ukimkuta anapigana huyu mtu hajui isipokuwa ni kupigana. Ndio masahaba walivyokuwa. Sasa tazama fitna ilivyokuja. Walipohama Madina, Uislamu ukapata nguvu. Waislamu wakawa kitu kimoja. Umeona basi? Waislamu wakapata nguvu, wakawa na amani, wakawa na mwabudu Mwenyezi Mungu bila kumwogopa mtu. Endelea hivyo mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitika wito. Ikaja Abu Bakar radhiyallahu anhu akaendelea hivyo mpaka akaitika wito. Akaja Umar radhiyallahu anhu akaendelea hivyo mpaka akaitika wito. Kisha baada ya hapo kaja nani? Kaja Uthman. Baada ya Uthman ndio fitna zinaanza. Kwa Uthman ndio fitna zinaanza. Fitna zilifanya nini? Zikaanza sasa. Na fitna zilikuja katika njia mbili. Namba moja ilikuja katika shubha, na namba mbili ilikuja katika shahwa. Ilikuja katika nini? Katika shahwa. Sasa baadhi yao walikunywa jamii ya shubha, na baadhi yao wakanywa ya shahwa. Ndio waanza kupigana na nini. Kwa tunajua katika maaqatul jamaa tunajua hii. Lakini kwanza na hapa tunaparudilia katika kiakida. Katika kiakida watu wengi kuna sota kuta tunazungumza masahaba sijui walirudiana yeye bwana, huyu Muawiya hivi bwana, mpaka wengine wanakuambia laanatullahi alayhi, sijui wengine wanafanya hivi. Sheikh, haya sio mambo yetu. Kupigana masahaba kulitokana na jitihadi yao. Mmoja alipatia na mwingine alikosea. Ukumbuke ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran wa idha ijtahada al-hakim fa akhta falahu ajr. Akijitahidi mtu wa elimu, mtu anaweza kuwa mujtahidi, waweza kujitahidi, akajitahidi akapatia, basi Mwenyezi Mungu analipa mara mbili, na akikosea ana ajira moja. Sasa kwa sisi waliopatia na waliokosea, yale ni kati yao, sio nafasi yangu mimi kusema ni nani ambaye atakapata laana, sio nafasi yako wewe kusema ambaye anastahili sijui kutopata laana. Umeona basi, hiyo ni walioyafanya ni katika jitihadi yao, na insha Allah tatuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajawa katika masahaba waliofanya, alhamdulillah, walipe. Ile sasa inakuja ni fitna kati yetu, mtu unakuta hajui nawaqid alwudu, hajui nawaqid as-salah, mubtilat as-salah, lakini unamkuta bwana Muawiya bwana shikile, wewe bwana shekhe, wewe haikusaidii kitu shekhe. Kwanza je, tizama wewe unafahamu unafanya, unajua Uislamu, unajua ibada, unajua kila kitu. Ukiwa mshujaa yako mambo mengi unaweza kula, kwa sababu aliyofanya Muawiya hakunufaishi wewe, aliyofanya sijui Ali hanufaishi wewe, aliyofanya ana ujira yake aliyofanya au ujira yako aliyofanya. Sasa katika hizi sha zilizofunguliwa hizi mbili, hizi aina mbili hizi, ambayo moja kuwa ni shubha na ingine ikawa ni nini? Ni shahwa, ziliathiri mpaka ulimwengu wetu huu, mpaka ulimwengu wetu huu. Sasa huu tunatizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ilikuja katika riwaya nyingi sana, umeona, na sometimes ikaja hadithi tofauti. Moja inasema 70. Mtume Muhammad sallallahu kwamba umma wangu utagawanyika vikundi 70, mwingine 71, mwingine 73, zote motoni isipokuwa kimoja. Sasa wakauliza masahaba, hii ndio kitu cha muhimu hapa, wakauliza ya Rasulullah, sasa hao watu ni wakina nani? Wama alfirqatu najia, ni lipi kundi ambalo litakuwa limeepuka na huo moto? Mbona sema yote motoni ila moja, ili moja ni lipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ma hum ala ma ana alayhi wa ashabi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ni wale ambao watafanya ambao mimi ninayoyafanya mimi na masahaba zangu. Umeona sasa? Ndio maana tumeanza kwanza kufahamisha kwanza, ufahamu kwamba Qur'ani imekamilika, hakuna tatizo. Ufahamu kwamba hakuna batili ya oda ni shubha inatoka kwa Mungu, na ufahamu ya kwamba hakuna shubha inayoko ndani ya dini, na ufahamu ya kwamba hakuna nani shubha inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shubha inakuja ni kwako wewe, ndugu yangu, shekhe wangu, kwako wewe inakuja. Umeona? Kwa unakuwa shahidi, nakumbuka hadithi tulichukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Kwamba halali iko wazi na haramu iko wazi, kati yake pako mambo ambayo ya utata. Mtume Muhammad anasema la ya'lamuhunna kathiru minan nas, mambo watu wengi hawajui, maana yake pako wenye kuyajua. Na tulisema kweli Qur'an tunavyogawa kwamba Qur'ani iko na hii ambayo ni haifahamiki isipokuwa Mwenyezi Mungu anajua, ndiye Mwenyezi Mungu anajua maana yake, iko hiyo. Na kwamba ziko zingine aya haijui mtu yoyote isipokuwa mtu mwenye elimu. Na tukaja kwamba na nyingine ni mtu akisomewa, mtu ni mwenye elimu, asiyokuwa na elimu akisomewa tu atafahamu. Tuliziona hizo hayo makundi. Labda nianzie kwa mbio mbio kusudi tusiachane. Moja, vile alif lam mim ha mim, hii hapa hatujui, Mwenyezi Mungu anajua maana yake, lakini tulisema ole wako pasiye mtu atasema kwamba haina maana. Ina maana, lakini maana yake nahnu la nudrikuhu, sisi hiyo maana hatukupewa. Na kwamba Mwenyezi Mungu tulichukua kwa kila kitu ambacho tunachokihitajia katika hidaya, katika kuongoka, katika kunani kuingia peponi, kitu chote Mwenyezi Mungu atukia wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'azz wa ajal wa ahkam, kuleta maneno yasiokuwa na maana. Ndugu yangu, ole wako sio ukasema tafsiri ukasema hii haina maana. Ina maana, lakini maana yake sisi hatuidiriki maana yake, Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Kwa nini Mwenyezi Mungu kafanya hivyo? Kwa hikma yake. Ya pili, ziko aya ambazo yani wewe usitafsiri kivyako shekhe, unaweza ukasoma hivyo, lakini wewe unakubali kusoma hivyo, unakuta tafsiri unaleta hivyo, nilikuwa hivi bwana. Sio hivyo. Kwanza kaulize watu wenye elimu. Tulitoa mfano, umeona, leo nataka kutoa mfano mdogo na hii mfano mdogo wa Yunus alayhi salam. Yunus, aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema na Yunus akatoka katika watu wake, alikuwa mughadhiba, alikuwa amechukia kwa sababu aliwaita hawasikii. Ayo kwa sababu wadhanna, unaweza kusema kwamba unaweza kusema na Yunus akafikiria kwamba hatuna uwezo juu yake. Unaweza kusema hivyo katika tafsiri, sio hivyo. Umeona, ina maana yake, kwa sababu wadhanna alipofikiria kwamba alifikiria nini, hii nani la naqdir alayhi, hii qudra hii sio qudra ya uwezo, hapana, ni qudra wa dhayiq, ya dhayiq maana yake ya kumhold responsible, ya kwamba anafikiri kwamba hapa hala haraj hapa, kwa sababu nimeshawaita wote wamekataa, basi inabidi mimi niondoke, maana nimekuwa sasa imeisha, alama zote tayari hawaji. Sasa kaona hapa tayari nimemaliza, maana hapa Mwenyezi Mungu nimesema kazi yangu, naondoka hapa, hakuna kitu kilichobakia. Ndio alifikiria hivyo. Sio unaanza kufikiria mambo mengine. Sasa ole wako sio ukatafsiri aya ukaona mfano kama akili yako haichunguki, kusema hii aya bwana iko hivi, la haula, unaona bwana hii. Mpaka kuna mtu mwingine ananiambia, alikuwa kunaambia leo mmoja akamwambia, hakuna mitume wote wa kutamani kifo isipokuwa umoja. Mtume Yusuf alitamani kifo. Wewe mkope Mungu. Mtume Yusuf hakutamani kifo. Hakutamani kifo kwa sababu uchache wa lugha kuelewa. Hii ni mfano mpaka wanachuoni kufahamishe. Umeona? Mwenye tawafani muslima wa alhaqni bis salihin. Tawafani katika tawafani maana yake nifishe, yani nataka nife. Tawafani maana yake wakati ambapo utakaponifisha mimi nife, halikuwa niko nini? Niko Muislamu. Umeona basi? Sasa si unakuta hizo aya zinataka mtu mwenye elimu kutafsiria. Na nyingine hazihitaji mtu akwambia usikurubie zina. Unahitaji kitu kingine hapo. Usikurubie zina inafahamika, usikurubie zina hakuna haujajenga dictionary, inaeleweka. Mkulima sio kwa mkulima, mjinga sio kuandika, mwenye kuandika wote wanafahamu. Yaani zile ayati zimekuja na ambazo zina hukumu zinafahamika, ziko wazi kabisa. Yaani vile hivyo ni kawaida. Sasa kwamba sasa hizo zingine hazieleweki. Umeona bana? Ni kwa yule mtu ambaye kama hauzielewi unaona zina utata, wewe ndio uko na utata, wewe ndio uko na shubha. Umeona hii shubha iko kwako, haiko kwenye kitabu, haiko kwa Mungu, haiko kwa mtume, haiko ndani ya dini. Fahamu vyema sana kwamba hii shubha, ndio maana tumeanza kwanza kuijenga nafsi yako, kutojenga hizi shubha. Sasa ndio huu ugonjwa uligawanyika mara mbili, shubha na nini na shahawa, au shubuhat na shahawat. Sasa masahaba ilivyofika walichukua, kuna wengine walichukua shubuhati, wengine shahawati, wakaanza kupigana. Umeona bana?
Baada ya kupigana na mpaka tunaendelea, makundi yanaongezeka yanaongezeka yanaongezeka, mpaka unamkuta mtu kama walikuwa anakuambia sio Abubakar fi nar, Allahu akbar. Unamkuta mtu maskini ya Mungu, la ilaha illa Allah, ana cha chini wala cha juu, anajisukua vilemba vimekuwa virefu hivyo, anazungumza basi. Lakini yani imefika aina mbali nyingi sana. Sasa ndugu yangu Muislamu, ufahamu kwamba hii shubha usinini usichukue, na hii shahawa ikontrole. Usichukue shubha na kontrole shahawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, na yule ambaye atakumbuka yani kusimama kwake mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama naulizwa, akaizuia nafsi yake kutokana nini? Na matamanivu. Na nini? Na matamanivu. Kwa sababu matamanivu ndio njia pekee Ibilisi anapitia yemo. Ukiweza kuziba ule mlango wa shahawa, shetani hana njia kwako. Kwanza nafsi yako imesimama kidete, shubha haziingii. Na hakuna namna isipoingia isipokuwa mpaka una itikadi jazim, imanan jazim, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki, na dini ni haki, na Muhammad sallam ni haki, na Qur'ani ni haki. Ukishasimama hivyo, shubha haiji. Ambacho kikuta ukifahamu, sema mimi ndio sikifahamu, sio kwamba hakifahamiki, mimi ndio sikifahamu, basi shubha hapo umeimaliza. Umeona? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufahamishia sana katika kitabu chake ili tuweze kuepukana na huu ugonjwa. Umeona? Tuweze kuepukana nini? Na huu ugonjwa. Mfano kwa ugonjwa na hii, ni mfano kidogo. Wewe ukiwa uko na ugonjwa wa kiu, unachukua nini? Maji ya baridi. Ukiwa uko na joto, baridi. Umeona bwana? Ukiwa unauma homa, utakunywa dawa utatoka. Sasa unaonaje wewe ukichukua unauma kikohozi ukanywa dawa malaria? Isipokuwa utazidisha ugonjwa. Na vile vile hivyo nafsi, kwa kutibu haya magonjwa ya shubuha na shahawa, haya magonjwa yanataka utafutie dawa iko muwafaka na ugonjwa huo, sio uende kutafuta dawa ya ugonjwa huu ukaleta dawa ya ugonjwa mwingine. Hapana, utazidisha ni ugonjwa, kwa sababu ule ugonjwa ndio unakomaa ndani ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipobainisha na akatuonyesha kwamba magonjwa ya shahawa au ya shubha ni yale ambayo utakuta ni magonjwa ambayo yu'ridu lahu taratan bishak warayb, utakuta inaleta sometime inaleta ugonjwa nini wa kuwa na shaka na dukuduku na kushakia na yani kutofahamu. Sasa huo ugonjwa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize watu wenyewe Mungu akawapa elimu ikiwa wewe hujui, ndio dawa yake. Lakini sio urukie kwamba uanze hivi ni hivi ni ukalifanya wewe ni mjuzi, hali ya kuwa hauko mjuzi, hautazidisha kwenye nafsi yako, isipokuwa kama vile Mwenyezi Mungu anasema fi kitabi al-karim, fi qulubihim marad fazadahumullahu marada, katika nyoyo zao kuna nini? Kuna ugonjwa. Basi Mwenyezi Mungu huwazidisha tena ugonjwa, lakini wewe ndio unakumezidisha nini? Ugonjwa. Kutouliza nini dawa ya huo ugonjwa wako, kwa kutoa dawa isiyokuwa mwafaka na ugonjwa wako. Unakuta wewe una mtu hajafahamu yani aya ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, anakimbilia kutafuta kuna kutafsiri na sayansi, kwamba sayansi itapa tafsiri ya aya. Shekhe, ukienda kwenye sayansi shekhe, utapotea, utakuwa unazidishia ugonjwa. Kwa mfano mdogo, unakuta wanakuambia kwamba nyama nyekundu zote haziko nzuri kuliwa. Ni mfano kidogo. Wanakuambia zote hazio nzuri kuliwa, hazina sio za afya, kalori nyingi sana, zinaleta heart disease, zinaleta si kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Wanakuambia nyama nyeupe ni nzuri. Sasa unakuja nguruwe ina nyama nyeupe, baadhi ya wanasayansi wanakuambia ni sawa, lakini wenyewe wengine wanakuambia ina uchafu.
Sasa wewe niambie hapo utakwenda wapi? Umeona bana? Ndio maana usipime mambo ya Mwenyezi Mungu, aya ya Mwenyezi Mungu ukataka kuitafsiri na sayansi na teknolojia. Hapana baba, hapana. Ikiwa hiyo sayansi itawafiki na maana ya Qur'an, unasema ahlan wa sahlan. Ikiwa sayansi na teknolojia ina contradict Qur'an, unasema suhqan suhqan suhqan, niondoke kabisa, nitolee hii, kwa sababu kila kitu ambacho kitatoka kwa mwanadamu kina kasoro, hakikukamilika, kwa sababu na mwanadamu ni kasoro, hakukamilika. Lakini kila kitu ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu kimekamilika, na kitu kasi ni kitu chochote kimetoka katika mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimekamilika, na kitu ambacho kiko ndani ya dini ya Kiislamu kiko na sheria ambazo zilikuwa wazi, zimejengwa na hadithi zilizoko sahihi na aya katika Qur'an imekamilika. Sasa kwa hiyo sio uende kupima kitu kukamilika na nusu, Sheikh, usipime. Unakumbuka zamani kama tulisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivi inabidi ni gusie tu kidogo kwa kurudisha, huenda tulisahau. Anamuongoza mwanadamu kwa njia takriban nne. Unaona, nne tano. Ya kwanza ni ile ilham. Mtoto anazaliwa na ilham, anampa elimu anaitakia wakati ule iko mtoto mdogo anazaliwa. Elimu hafundishi na mtu yote, atakuweka ziwa kinywani na kukuta. Unaona bana, hii ni ya kwanza. Yaani yeye anajua atafanya nini, hakuna mtu kumwambia. Kitu kikimuuza anapiga kelele, analia. Akitaka mama aje anapiga kelele, wakimpa anachokitaka anapiga kelele. Ile ilhamu ya kwanza Mungu anampa mtoto kwa sababu kile kitu anahitaji, elimu anahitaji ndio ya kwanza. Kwa sababu anahitaji kuja kuona sijui kutafuta chumi, hiyo hahitaji. Na Mwenyezi Mungu anampa riziki inayomtosha, maziwa yako, kila kitu mwili wake unahitajia, Mwenyezi Mungu amempa. Namba mbili, Mwenyezi Mungu baada ya hapo anatupa nini? Ihsas ama hisi, kuona, kunusa, kuhonja, kusikia, kugusa. Hivyo vinakuja vinaongezeka kile ilham, maana elimu inazidi. Sasa inakuja ilham inategemea nini? Katika ihsas na katika kugusa ile kuna nini, kupapasa ile, kugusa ile inakupa na nini maalumati unayotafuta, au kuona kwa maalumati, kunusa kwa maalumati. Umeona inakuja sasa, unakuja ile ya kwanza inategemea hii ya pili. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anakupa nini? Akili, akili. Maana ubongo unakuwa unajikusanya, unaleta titi, unakuwa mgumu, kisha akili inatimia. Unasema na akili yake hivi naona inakomaa bwana, maana yake kisha komaa kwa hii sasa, vile viwili ya kwanza ile hamu na hii ihsas vyote vinategemea nini? Akili. Umeona bwana, akili lazima iwafiki. Alafu baada ya hapo ndio inakuja dini. Dini imekamilika kuliko akili, na imekamilika kuliko nini? Kuliko ihsani, na imekamilika kuliko nini? Ilham. Sasa matatizo yanakuja kwenye mtu, tunataka kupima dini, tunataka tuipime na akili zetu. Akili ni ndogo kuliko dini. Akili ni ndogo kuliko dini. Maana akili ndio inatafuta uongofu kwenye dini, sio dini inatafuta uongofu kwenye nini? Kwenye akili. Sasa kitu cha dini haukipimi kama ni sahihi kutokana na akili yako, hapana. Lakini akili yako inakusaidia ni namna gani utakifanya hiki kitu. Isipokuwa dini inasahihisha akili, hiki kitu kiwe sahihi. Ukifanya hivyo, basi wewe shubha hauna matatizo nayo. Ukifanya hivyo, Mungu anakupa saa ya tano tawfik, anakuwafikisha kabisa. Sasa hapo ukifanya hivyo, wewe huwa miongoni mwa wale Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Hapana shekhe, wewe unakuwa katika wale Mwenyezi Mungu anasema warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina. Umeona, unakuwa tumekubali hii na yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unakuwa miongoni mwa hao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia Mwenyezi Mungu إن الله لا يستحي يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيقولون فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. Umeona hapa sasa zinakuja zile shubuhati zinafanya kazi vibaya sana. Wale watu ambao wameamini inapokuja hata kama kwamba hii bado tunaamini kutoka kwa Mungu, hii tunaamini yote hii kutoka kwa Mungu. Umeona? Sasa wewe ni wako na ugonjwa pia Mwenyezi Mungu ametaka aje hapa, mfano watafuta nini hapa bwana? Umeona? Bila kuja. Sasa wewe usijizidishie nini shubha.
Isipokuwa unakataa shubuha. Na kuikataa nyepesi ni kwamba ni ile ya mwanzo, Mungu kakamilika, kitabu kimekamilika, maneno ya Mtume yamekamilika, dini imekamilika, na yote yako sahihi. Ikiwa ufahamu, basi matatizo yako kwako hayako kwenye dini, wala yako kwenye Mtume, wala yako kwenye hadithi, wala yako kwenye Qur'an, wala yako kwa Mungu, ni kwako. Ukifahamu hivyo na ukafanya hivyo, basi shubha haikubebi pasi. Umeona? Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika sura Imran akasema هو الذي أنزل عليك الكتاب منه هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Yani kwa Mwenyezi Mungu anasema yeye ameteremsha kitabu, miongoni mwa hicho kitabu ziko aya ziko muhkamat, ziko wazi wazi, wa ukhra mutashabihat, zingine hazifahamiki. Sio kwamba aya hazifahamiki, na sio kwamba nani mwenye Mungu hayafahamiki, na sio kwamba hadithi haifahamiki, na sio kwamba dini haifahamiki. No, haifahamiki kwa wewe mwenye kusoma. Sasa ikiwa hafahamiki, sasa kwa Mwenyezi Mungu anakuambia wale wenye wana ugonjwa, wale wana mikrobe kwenye nafsi zao, wale wenye kuna na nyabarega kwenye nafsi zao, kazi yao wanatafuta zile mutashabihati, zile zenye haziwafahamiki kwao. Sasa unakuta hey bwana, tunaona Qur'ani imesema hivi bwana, ni hivi bwana, au unajua ndio wale Mwenyezi Mungu anasema ambao fi qulubi zayghun, wako na nina ugonjwa uchafu, na hawafanyi hivyo isipokuwa kutafuta tu fitna fitna. Wengine wanakueleza mimi nimesoma bwana, ona bwana shekhe, sisi tumesoma shekhe, unaweza kusema hii bwana na nini bwana? Aha, unaposikia ziko hivyo, unamwona ni mtu ambaye haelewi. Toka hiyo nafasi hiyo, kusudi siwezi kukokotea nafsi yako ikaweza ingalau kuvunja hiyo shubha, wewe unajitenga nayo. Ukiona mtu anatania maneno ya Mungu, unajitenga mbali, nafsi yako isiweze kuonja hiyo shubha. Hiyo ndio namna ya kwanza. Na ya pili, ile shahawa. Shahawa ni katika yani, unakuta lazima uwe na qanaa. Na hiyo qanaa unaipata vipi? Una kwamba hakuna mnyama yoyote, hakuna mnyama yoyote, mwanadamu yoyote, mti wowote, jani lolote, sisimizi, chochote kile, riziki yake ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakija mabaya unasema la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul. Unaona basi, ikija mambo yanakushinda unasema hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Yakija mambo yanakushinda unasema kwa Mwenyezi Mungu. Yakija yamekupata ambao unaona magumu kwako unasema oh, haya nigusu kwa Mwenyezi Mungu afanya nini? Kaandika. Wewe ukishakuwa hivyo na umeridhika na vidogo vidogo, kama vile waka masahaba, sometimes ni kinyume na wake zetu, na kama masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakishamtirisha mume wake, anamwaga anaenda kukaza, anamwambia ya fulani, ittaqillaha fina, muokope Mwenyezi Mungu kati yetu, tumuokope Mwenyezi Mungu juu yetu, usituletee isipokuwa halali bwana, usituletee isipokuwa ni halali. Tunaweza kusubiri njaa ya dunia, bali hatuwezi kusubiri adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio nakuonyesha alikuwa hii shahawa hii unaipiga kwanza kwa qanaa. Pako na Sheikh mmoja rahimahullah, Kishki rahimahullah, alikuwa akisema an-nafsu tamaa, an-nafsu tamaa winha al-qanaa, yani nafsa yani nini yenye tamaa, yani uweze kuisaidia nafsi yako na nini na qanaa. Umeona basi? Sasa wewe ukishaipa nani qanaa. Ali radhiallahu anhu wakati anatafsiri taqwa alisema taqwa huwa al-khawfu bil-jalil. Ukitaka kumwogopa Mwenyezi Mungu, hii taqwa maana yake ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu zake, kuogopa na hisabu zake, kuogopa kusimama na kuhesabiwa siku ya Kiyama. Al-khawfu bil-jalil. Anasema waridha wal-amalu bit-tanzil, na kuweza Kutekeleza yale Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliamrisha makatazo, unajitenga mbali nayo, maamrisho unayafanya. Waridha bil qalil, na kuridhia yale madogo, kile kipato kidogo unacho unakiridhia, unakipenda zaidi ambacho Mwenyezi Mungu anakiridhia kuliko kupata mengi Mwenyezi Mungu ambayo hayaridhii. Kwa sababu kuna mwingine nani mcha Mungu anakuambia Mwenyezi Mungu anapomchukulia mja basi anajalia riziki yake inakuwa ni haramu, na Mwenyezi Mungu adhabu yake ikizidi kwa huyu mja basi anamfanya yeye huyu bana anafaulu katika haramu tu, mambo yake anafaulu ni haramu, kila haramu anafaulu, akija halali anapiga chini, akirudi kwenye haramu anafaulu. Umeona adhabu ya Mwenyezi Mungu imezidi kwa huyu mtu. Sasa unakuwa kwanza hii nani, unakuwa na qanaa. Sasa qanaa inakukinga na nini? Na shahawati. Umeona, ukifanya hivyo basi utakuwa umeepuka na nini? Na shahawati. Na inshallah kwa kifupi tutaendelea siku nyingine inshallah, kwa sababu darasa hili ni refu, tukisimamia hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mwenye swali anaweza kuuliza swali, naweza nikajibu. Barakallahu fikum. Naam Sheikh Gargari. Hello. Hello. Gargari.
Naam Sheikh. Samahani, simu yangu ilikuwa kwenye mute.
Inshallah. Inshallah.
Naam, barakallahu fik Sheikh. Na basi nafungua laini zote inshallah, kwa yule ambaye kuna swali anaweza kauliza swali inshallah.
Jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, Sheikh wangu Sheikh Karorero, na tunatoa shukrani kwanza kwa darasa, mashaallah, kwa juhudi na bidii Allah kulipeni. Kwa kweli sina swali lolote, ilikuwa tu katika hali ya kushukuruni na kutoa salamu pia, maana muda wa kutosha labda hatuwasiliani, yani nipatia fursa niweze kusoma na kutoa salamu zangu inshallah kwako, na Allah kuzidishie nguvu na mzidi kuendelea hivyo inshallah.
Allah Mwenyezi Mungu ajalie salamu tupe pole sisi wote inshallah. Allahumma amin.
Allahumma amin ya rab.
Gargari.
Naam Sheikh, nakupata.
Ana kama ada hakuna maswali.
Na maswali watu labda tumefahamu alhamdulillah.
Alhamdulillah. Basi inshallah tuongeze dakika moja tuone.
Inshallah subiri. Naam.
Gargaria.
Naam shekhe wangu.
Inshallah na tumalize tu.
Inaonekana ni hivyo, watu wamefahamu alhamdulillah.
Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia jamaa yetu iwe ni jamaa Mwenyezi Mungu amerehemu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie iwe ni jamaa ambayo ni ya peponi inshallah.
Amina ya Rabbi.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi na watoto zetu na wake zetu, atuingize peponi kwa huruma zake, kwa sababu mali zetu hatufikishi popote ila kwa huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amina ya Rabbi.
Atuingize jannati ya Firdaus nuzula inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema, atupe kilima cha tauhidi wakati wa mauti, na tuweze kutuepusha na moto. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, barakallahu fik. Inshallah wiki ijayo tena kijaliwa.